HODM TV.
Katika hili zoezi inabidi uwe na vitu vitatu vya muhimu. Uwe na tangawizi, uwe na vitunguu saumu, lakini pia uwe na asali. Baada ya kuwa na vitu hivyo vitu vitatu, unaweza ukafanya hatua kama zifuatazo. Hatua ya kwanza, chukua tangawizi, twanga au zisage, ziweke hapo. Hatua ya pili, chukua vitunguu saumu, vimenye, uvitwange au uvisage pia. Hatua ya tatu, changanya tangawizi pamoja na vitunguu saumu, changanya kwa pamoja. Hatua ya nne, unaweka maji kiasi. Hatua ya tano, unavichemsha. Ikishachemka, hatua ya sita, unaweka asali. Ukiweka asali unachanganya mpaka ule mchanganyiko ulete ladha. Sasa kunywa asubuhi glasi moja na jioni glasi moja. Badala ya kunywa chai, we kunywa hicho kinywaji. Utanishukuru na utakuwa mwanaume lijali tofauti na mwanzo. Hata kama ulikuwa lijali utakuwa more, more and more and more lijali. Katika hili zoezi pia kutafuna karanga mbichi ni muhimu sana, kwa uwe na consistency ya kutafuna karanga kila siku, zitakufanya uwe more stable na uwe na matokeo mazuri zaidi. Bonyeza subscribe ili kuweza kuwa pamoja unapata hizo tips mara kwa mara na uweze kufunguka kinamna fulani ama nyingine.